Victory.
Mechi za jana, jamaa walisema jana kulikuwa kuna mazingaombo mingi, hata Fulham, Leicester, Brighton walifungwa nyumbani magoli 5 na Everton. Ilikuwa kizaazaa. Na Leicester pia matumaini yao finyu ya kubakia katika ligi. Bwana, tumeuliza leo Manchester City na Real Madrid. Anasema Thabit Salale, Manchester City kichwa. Leo City watapigwa mstari chini yao, anaitwa Ian Jemo kutoka Kaloleni, shabiki wa Liverpool. Man City leo watapiga mtu, juzi walipigwa. Sisi wana Liverpool sio lazima kichapo kwa Real Madrid. Man City to win 3. Dennis Wanyoike kutoka Murang'a, Man City kichwa leo 5-0, City to win. Haaland to score a hat-trick. Kiplimo kutoka Man City wataimba leo watalii. Alafu Lawrence Maina hapa leo City atarambwa, ile kasi bado ipo. Meleta mambo ya Shakahola. Haya, sawa sawa. Mimi hapa narudi studio tukiwa na mwenyekiti wa voliboli hapa nchini Kenya Paul Bitok, rafiki yangu. Na hebu kwanza tuzungumzie tena safari leo kabla tuje tumalizie World Concern na yale unayotegemea wewe kibinafsi. Leo mnaondoka saa ngapi na vilabu hivi viwili ni KCB?
Ya vilabu mbili ambayo ni Kenya Pipeline na KCB wanaondoka leo saa 7:30 Usiku kuelekea kule Tunis ambao tutamenyana na wenzetu kutoka North African countries kuona ya kuwa tumerudisha kikombe hapa mjini Kenya.
KCB usiku. Wewe unategemea nini ukiangalia vikosi vyetu mwaka huu vilivyojiandaa na ukiangalia pia wale wapinzani wetu ambao huwa saa nyingine tunasumbuana, saa nyingine tunawapiga?
Ya, kwa kweli mwaka huu itakuwa ngumu sana kwa sababu tuli surprise wale North Africa baada ya kutukalia miaka 12 na lakini last year tuliweza kuwapiga, tukachukua ile taji na KCB. Mimi mwenyewe nikiwa technical director wa KCB tulijisikia, lakini sasa hivi niko na uoga mwaka huu kwa sababu zile teams wameweza kuleta professional players. Carthage kutoka Tunis wameleta wachezaji kutoka Europe, vile vile Ahly Club from Egypt na Zamalek vile vile wako na professional players, so tunafuatilia na tuko na video yao, tumeanalyze, haitakuwa rahisi.
Itakuwa rahisi.
Yes.
Haya, hebu tugusie gusie pia ligi hii cup yako Paul Bitok Cup. Inaendeleaje na imefanikiwa katika awamu ya kwanza?
Yeah, nashukuru sana Paul Bitok Foundation waliweza kufanyisha tournament tatu kwa mwaka, na hii ilikuwa ya pili. Tuliweza kufanya moja Kiminini na tukawasaidia wale mashinani schools na primary na colleges, wakaweza kumaliza yao. Yetu hatungeweza kumaliza kwa sababu tulipoteza yule rais wetu mwenda zake Mr. Kioni, na tulikuwa tumefika kwa semifinal
Ndio. Poleni sana, Mungu ailaze pema. Hamkuweza kumaliza kwa ajili hiyo.
kwa sababu ya hiyo. Alafu hii wiki ikakuwa matayarisho ya kwenda kwa klabu la Afrika Championship, so
Ndio. Taendelea lini?
tutaendelea immediately tukirudi tukirejea kwa African Club Championship tutaweza kuendelea kwa semifinal.
Tumalize mkirudi. Kesho utafuatana na World Concern kwenda kule Narok. Na je, shirikisho lina kauli yake ni ipi kuhusiana na partnership hii?
Yeah, sisi kama au Kenya Volleyball Federation wameweza kuunganisha au kupata international bodies waweze kutusaidia hapa Kenya, kama World Body FIVB tayari wametupatia sponsorship kutoka 2020 na inaendelea sasa. Malkia Strikers tayari contract itasainiwa hii wiki ndio iweze kuanza mazoezi ya kwenda Challenge Cup kule France na kuelekea Morocco mwezi wa 6 na mwezi wa 7 kujitayarisha kwa hiyo Challenger Cup na vile vile African Cup of Nation ambayo itakuwa kule Cameroon. Na hii mchuano yenye inakuja itaongeza ile points ya team ya Kenya ku qualify kwa 2024 Olympics kule Paris.
Olympics. Ndio, na tukiwa na matumaini tutafanya vizuri hata kuliko Tokyo, Japan.
Ya, ukiangalia timu yetu saa hii tuko na 4 professional players ambayo ikiongozwa na Chumba. Mwaka huu ameweza kuwa best player kule Greece. So si kama zamani hatukuwa na wale ma professional kwa timu yetu.
Okay.
So tuko tayari.
Sawa, kila la kheri. Asante sana kwa kufika katika studio zetu. Hebu tusome jumbe moja mbili. Haya, huyu anaitwa Jonathan akinamwambia Paul Bitok, bwana tumefurahi kumuona kwenye Zilizala na tunafuatilia hiyo ligi yake. Anasema ushabiki. Evans Mosoti Nyahururu, tune in hadi mwisho. We as Chelsea are waiting for next season, but today may the best team win, but not Real Madrid.
Alafu na huyu mwingine akisema Manchester City leo itapiga mtu. Hebu tuangalie Facebook tukimalizia. Alafu ujiandae na ubashiri wako. Man City, Real Madrid. Martin Thuria wao acha tuende katika ukurasa huu mwingine. Okay, hatuwezi kuzisoma zote, wacha tutasema juu kwa juu tu. Wazaa Mutonyi, Abdullahi Mohamed, Morin, Zakayo, Pritishi, Alhaji Joli, Jedel, Francomo, Manyis, Moses Kapiala, Hassan Nokermano, Marshiki, Catherine Lien, wote wametuma jumbe. Babu Abdalla, Monisa, Hakim, Victor, siwezi kuwamaliza. Asanteni nyote kwa kutuma jumbe zenu katika Zilzala Viwanjani. Na ubashiri wako coach
2-1. Mi naona Man City watashinda hii mchuano ya leo.
kwa faida ya Man City 2-1.
Yes.
Kila la heri mnapoelekea leo kule Tunisia, na watakia ushindi na vilabu vyetu vya Kenya.
Asante sana. Asante sana. Asante.
Naitwa Ahmed Bahajj. Simama coach, simama. Kule kwetu wananiita mimi ndio mrefu zaidi. Kwa hivyo usiniite mfupi hapa, inategemea mimi ni sio mfupi, labda ni yule nilisimama naye ama namna gani? Unatazama kipindi cha Zilzala Viwanjani, kawaida kimekuwa cheche na leo tumesema imekuwa super. Kwa hivyo kwa pamoja tunapiga mstari chini yake. Shukran sana.